Nasemaga kabisa na wazaga binafsi. Nasema kabisa yani mbinguni kutakuwa na siti za aina tofauti tofauti ninavyowazaga. Serious, kutakuwa na siti za tofauti tofauti. Yaani inawezekana kabisa labda ni vile tu unajua ninachopenda vitu vya kimungu, ukifunga kuomba kwa ajili ya hivyo vinaweza kubadilika. Mungu anaweza kubadilisha utaratibu kama kukitokea na watu walioamua kukomaa juu ya vitu fulani vibadilike. Nilishawaambia vitu ambavyo nimeshaanza kuviombea ili vibadilike. Mojawapo ni namna ya unyakuo. Niliwaambia na siku hii nikasema katika vitu sibarikiwi navyo mimi, sibarikiwi na kitendo cha kusemaga siku ya kunyakuliwa unanyakuliwa kama atakuja kama mwizi. Mimi sipendi hiyo. Kwa nini uje kama mwizi Yesu? Ukija njoo na matangazo. Toa matangazo, weka kwenye radio Clouds, weka Wapo Radio Praise Power, Upendo Radio, weka maradio wani maradio yote, weka matangazo. Yatengenezewe ma effect ya mbinguni. Kumbuka Jumatatu atashuka mwana wa Mungu ali hai kuja kuchukua wateule wake. Hata kuja peke yake, atakutana na Petro, Yohana, sijui Mathayo, Iskariote kwa mbali, atakuja na yeye. Nakumbuka ni saa 4 kamili, saa 4 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Ndio sisi tunaoga, tunajipanga wana wa Yawe. Tunaenda kushonesha nguo nyeupe, tunapita tunatangaza mtaani kwamba jamani, mlikuwa mnatudharau, sasa mtusubiri kesho saa 4, sikilizeni matangazo. Haleluya. Unapita unagawa vipeperushi. Na pia Mungu tushushie vipeperushi vya mbinguni. Tupite tunagawa. Ukipewa kipeperushi cho hakichaniki. Mmezoea kuchana matangazo ya mikutano. Unapewa kipeperushi ukichana linakata mkono. Bonge la kipeperushi gugu. Siku ambapo wateule wa Bwana wanakuja kuchukuliwa, mbingu zinasimamisha kazi. Halafu mshua ndio anashuka hapo saa 3:45, ndio ile mnajikumuta kumuta lwa mwisho mwisho, mnajipanga panga lwa mwisho. 4 kamili unyakuo unaanza. Haleluya. Na nikasema kabisa sipendi mambo ya kusema itakuwa kufumba na kufumbua. Yani mlikuwa wawili nalima, mmoja anatwaliwa mmoja anaacha. Mlikuwa mmelala kitandani, mke mume anaacha. Zidi nani ya nini Mungu? Ya nini kufanya hivyo? Ya nini kunyakua mmoja mmoja? Tangaza ijulikane saa 4 kamili najichukulia watu wangu. Na tunavyoinuliwa namwambia Mungu tuinue kwa pozi. Hamna haja ya kutupeleka haraka haraka. Tuinue taratibu, tuinue kimo cha mbuzi. Tunafika usawa wa mbuzi. Naambia Mungu asante sana, hapo hapo kimo cha mbuzi. Tupeleke Mungu hadi feri pale, posta feri pale. Tukawaage wale jamaa wanajifanyaga mabingwa wa kuogelea hawataki injili. Tunapeleka hadi feri, oye jamani, wasela, masela, masela. Ye. Tena naambia Mungu tupeleke Kariakoo. Kariakoo mnafika Kariakoo mnapoga. Oya wana, kwa mtaa wa Kongo pale. Oya masela, si mlisemaga tunapoteza muda. Oya cheki ngoma hii, kimo cha mbuzi. Wakitaka kuarukia za Mungu inua kimo cha ng'ombe, mnainua kimo cha ng'ombe. Tunanyakuliwa. Haleluya. Tunaenda kutoa hesabu za matendo ambayo tuliyafanya. Una nini wewe cha kumkumbusha Mungu ulichofanya? Una nini cha kumkumbusha? Kila mtu anazungumza hali ngumu, maisha magumu, hali ngumu, hali ngumu. Mnamzingizia tu Magufuli. Magufuli amesababisha maisha yamekuwa magumu. Mungu, Magufuli huyu umetupa hela, ameficha hela, ameficha. Nani kaficha hela? Kaficha hela shilingi ngapi? Wewe shilingi ngapi ulikuwa nayo ameficha Magufuli? Kila mtu hela yake anaweka kwenye benki. Unasemaje hela yako imefichwa na Magufuli? Haleluya. Lakini kumbe watu mnapata hela, hela zinaharibika kwa sababu wezi. Biblia inasema kuna watu nyinyi ni wezi, mnamuibia Mungu. Onyesha hapa, sio kasema Masanja oh ametuita wezi katuonea. Haleluya. Angalia kwenye kitabu cha Malaki 3:8. Kama ulikuwa una habari, kuna majisi, kuna majitu majisi. Yaani unamwimbia Mungu halafu vitu vikimisi Magufuli. Malaki 3 mstari wa 8. Haleluya. Malaki 3 mstari wa 8.
Biblia inasema maneno haya nimeyapenda sana. Anasema, je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Mungu anasema ndio, mmeniibia zaka, mmeniibia na dhabihu, nyinyi mmelaaniwa. Haleluya. Unamwibia Mungu halafu unataka umsingizie Magufuli. Umelaaniwa kwa sababu wewe ni mwizi. Mnasema hela hamna, hela hamna, hamtoi zaka, hela hamna, hamtoi dhabihu. Vitu vikiyeyuka mnatafuta mtu wa kumsingizia. Mguse jirani yako kama mnaangalia wawili wawili, mwambie jiongeze. Haleluya. Acha mambo ya kumsingizia Mungu. Rudi hapo nyuma yake hapo. Nisaidie kuangalia kwenye kitabu cha Hagai 1:6. Hagai 1:6. Hagai 1 mstari wa 6. Nataka nikuonyeshe tu vitu vikiadimika usimsingizie Magufuli. Vitu vikiadimika rudi magotini, piga magoti. Kwa sababu ngoja nikwambie hivi, mamlaka tulionayo watu wa Mungu yana uwezo wa kumshinda Magufuli. Mamlaka ulionaye mwana wa Mungu uliookoka yanamzidi rais wa Jamhuri wa Muungano, yanamzidi waziri, yanamzidi mbunge, yanamzidi afisa mtendaji wa kata yako. Wewe una mamlaka za mamlaka yako, mamlaka inatoka kwa Mungu. Haleluya. Maana yake kama kuna kitu unaona akiendi sawa sawa kwa rais, rudi magotini tena. Lakini huna ubabe wa kurudi magotini, kwa sababu magotini kwenye kwa Mungu utamwambia nini ya kuelewa, wakati Mungu mwenyewe anakusoma wewe jizi. Yaani ni jambazi la kimungu. Ndio maana mafanikio hamuna. Ukisoma kwenye Hagai 1 mstari wa 6, Biblia inasema mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo, mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamkujazwa vinywa, mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto. Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka. Hatuna hela na Magufuli. Magufuli umeweka mfuko limetoboka toboka. Itakaaje hela itaonekanaje na umeweka kwenye mfuko uliotoboka toboka? Takusingizia singizia watu. Wewe unalalamika. Kwanza acheni tabia ya kusema Tanzania hamna hela. Wewe sema tu mimi sina hela. Kuna watu wanambumba hapa hadi wanasikia ganzi. Hatuna hela kabisa. Nchi haina. Wewe huna, wewe binafsi. Wewe sema tu hatuna hela, tembea barabarani humo uone. Hatuna hela kabisa, unajua watu wanainua mijengo. Hatuna hela, watu Kariakoo viberiti vinapanda juu. Hatuna hela katikati unakutana na ndinga Escalade zinaingia mjini. Hatuna hela. Wewe una hela. Unapata hela unaweka kwenye mfuko uliotoboka. Kwa nini? Kwa sababu mwizi unamwibia Bwana sadaka. Unamwibia Mungu zaka. Haleluya. Nataka nikusaidie. Ukisaidika utaweza kuishi kwa amani na mstarehe. Wapendwa wengi tumekuwa watu wa kulalamika lalamika. Vijana sasa hivi mnalalamika lalamika tu. Wewe unafanya nini kwa mfano? Unataka utendewe nini wakati wewe unatenda nini? Vitu vya Mungu vimewekwa kwenye utaratibu, vigezo na masharti. Ukicheza tu bahati nasibu ya Vodacom sijui ya nini, unasikia wanasema vigezo na masharti kuzingatiwa. Vya kimungu vipate kiubwete ubwete tu, Mungu mjomba wewe. Vya kimungu pia ni zaidi ya masharti kuzingatiwa, ni zaidi ya ile ya bahati nasibu. Fanya afanye, ufanye afanye. Kwisha. Unamtaka anakutaka, humtaki hakutaki. Unamchezea Mungu. Unafikiri Mungu ni wa kuchezewa? Soma Biblia.